Okay, karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media. Ninajua moyo wako una shauku sana wa kusikiza leo tuko na story gani, lakini kwambie stay tuned kwa ajili ya kuhabarika na habari nyingi nyingi ambazo tumeweza kukuandalia hii leo. Langu jina ni Official Rose D kama kawaida, lakini pia nikuulize umesubscribe kama bado, gusa alama kengele alafu nikusanue mwanahabari mwana Bio Media kile ambacho kimeweza kujiri hii leo. Unaambiwa bwana Diamond Platnumz, msanii kutoka hapa Bongo, na msanii Hanstone, vita imezidi kuwa kubwa mno kunako mitandao ya kijamii. Hanstone amemwandikia ujumbe bwana mkubwa Diamond Platnumz ambao ni ujumbe mzito, lakini pia ujumbe wa vitisho. Kwani iko vipi? Endelea kusambwa alafu tunaendelea kufahamishana, tunaendelea kusanuana na kuhabarishana. Bana Hanstone anafunguka, unaogopa talanta halisi. Alifichua undani wa usaliti, mateso pamoja na mapambano yake dhidi ya lebo ya Diamond Platnumz. Sasa katika hali ambayo haikutarajiwa kiukweli, msanii chipukizi mwenye kipaji kinachong'aa sana Hanstone amemwandikia ujumbe mzito sana msanii nguli wa Bongo Flava Diamond Platnumz, akimshutumu kwa hofu ya kushirikiana na wasanii wenye vipaji vya kweli pamoja na madai ya usaliti, dhuluma za kazi na mapambano ya kimuziki yasiyo na msaada wa wazi kutoka kwenye lebo maarufu ya Wasafi. And kupitia ukurasa na ujumbe ambao uliweza kuenezwa kwa kasi sana mtandaoni, Hanstone amevunja ukimya wake, unaambiwa, akieleza kuwa licha ya kushiriki katika utunzi wa baadhi ya nyimbo kubwa ambazo zinawapa kipato kina Diamond na wasanii wake, hadi leo hajawahi kuona hata senti moja kutokana na mchango wake ambao aliwahi kuchangia. Anyway, ni rekodi maybe kitu kidogo tu ambacho ameweza kukizungumza. Sema na baadhi ya nyimbo ambazo zinakusaidia wewe pamoja na wasanii wako hadi leo zinawaingizia pesa na sijawahi kupata hata mia yake. Hiyo nimenukuu tu kidogo kile ambacho ameweza kukiandika, kukizungumza huyu msanii Hanstone. Alitaja nyimbo kama Ongeza, Naanzaje, Kanyaga, Street Love, akimshirikisha Zuchu, lakini pia Joeboy, Nobody pamoja na Sugua ambayo aliimba na Jux kama mfano wa kazi ambazo alitoa mchango wake mkubwa sana, lakini kiukweli ni kwamba hakutambuliwa wala kunufaika kifedha kwa namna yoyote. And Hanstone ameenda mbali zaidi na kudai kuwa Diamond anaogopa kusaini wasanii wenye vipaji vikubwa kwa kuhofia kuwa watamfunika kimuziki, watafunika jina la Diamond kimuziki. Ni rekodi hapa ama ni nukuu ambacho ameweza pia kukizungumza kidogo tu. Anasema unaogopa kusaini msanii ambaye atakuzidi, ndio maana hata ukagombana na waliokuwa wasanii wako walipoanza kung'ara, unaendelea kusaini visanii vya kurembua rembua tu. Ilikuwa ni kionjo tu kidogo pia cha yale ambayo yaliweza kuandikwa na huyu msanii Hanstone. And huenda sehemu ya kusikitisha sasa zaidi katika ushuhuda huu ni madai ya akaunti zake za muziki kudukuliwa na kampeni za makusudi kabisa na kumchafua mitandaoni kupitia wanahabari ambao walitumwa pindi tu alipoachia albamu yake ya kwanza, albamu ambayo imekuwa hashtag ya Amazing. Ni nukuu kidogo kila ambacho anazungumza sasa Hanstone. Nanukuu hapa, anasema mkani haki channel zangu, kwa maana kwamba platforms kwenye mabano, na mkatuma vichawa vyenu kina Baba Levo waanze kuniongelea vibaya mitandaoni. And of course, pamoja na hayo yote, Hanstone amesisitiza kuwa hakuwahi kulelewa kwa upendeleo kama ilivyokuwa inadhaniwa, bali aliitwa kwenye lebo hiyo bila mpango thabiti wa kukuza kipaji chake. Anasema mafanikio yake yametokana na uaminifu wa mashabiki zake wa dhati tangu alipotoa wimbo wake wa kwanza Lokote. And katika kuonyesha utu pamoja na heshima, Hanstone hakusita kumshukuru Mama Dangote kwa upendo ambao aliweza kumuonyesha, akitambua kwamba mama huyo aliona thamani yake kama kijana aliyepoteza mama mzazi akiwa bado mdogo kabisa. Ninukuu kidogo hapa, anasema asante mama, love you. Mi pia nilimpoteza mama yangu tangu nikiwa mdogo sana, sikupata hata kuweza kumfaidi mama. Je, wakati wa kuweka wazi mfumo wa usanii wake, kivuli cha udhibiti na hofu ya ushindani iko wapi? Ebana, kilio cha Hanstone kinaweza kuwa sauti ya wasanii wengi sana ambao walidhulumiwa nyuma ya urembo wa lebo kubwa, And wakati wa sekta ya muziki inaendelea kukua, huenda ni muda mwafaka kwa mashabiki pamoja na wadau kuyatafakari haya. Je, vipaji halisi vina nafasi au vinaangamizwa kwa hofu? Drop comment ya kwako chini hapo mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya Bio Media, ikiwa ni sakata mpya ambalo linaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Diamond Platnumz na lebo yake hiyo ya WCB pamoja na msanii huyo chipukizi Hanstone.